Ramadhani hii nayo itakuacheni kama ilivyowakuta na kama zilivyowaacha Ramadhani zilizopita. Ramadhani inaondoka huko vile vile, hakuna kilichozidi, hakuna kilichoongezeka, umebaki pale pale. Ujue unasubiri kuingia motoni baada ya kifo. Ramadhani hii ikuache ukiwa mtu mwingine kabisa. Ramadhani hii ikuache ni mtu ambaye ukiinua mikono kumuomba Mungu dua hairudi. Wanao practice vizuri Ramadhani, ikiondoka Ramadhani mtu kafunga saa, dua yake hata moja hairudi. Wewe unaomba dua ngapi? Kila siku mnayo dua hapa, tunaomba sote, sio? Rabbana atina fi dunya, au hamwijui? Tusome Rabbana atina fi dunya wa fil akhirati wa qina adhaba. Tunaomba kila siku. Hivi ukimwambia Mungu, ee Mola wa haki, naomba utupe duniani mema, huwa unakusudia nini? Hayo mema unataka Mungu hapa duniani akupe, huwa hasa unalenga mema gani? Mtu mmoja kule Mbeya maskini, nilimuuliza, wewe ukisema atina fi dunia hasana unakusudia nini? Ambia shaka hujui. Hasana, hasana ni moja tu. Hapa duniani hasana ni kitu kimoja tu. Yeye kafahamu kumbe hasana ni pesa. Na pengine ndiye mlikuwa wengi mmefahamu hasana ni pesa. Hapa duniani kuna wakati unaweza kuwa na pesa na zikusaidie kitu hata kimoja. Hasana sio pesa, ni tawi moja tu katika hayo mambo ya hasana. Kuna mambo yanaitwa hasana. Sasa kama kila siku unaomba hasana, hata leo uliomba hasana, hiyo hasana unaomba ushapata? Maana kama hasana yako ni pesa, hadi leo una shilingi ngapi benki? Ikiwa hasana ni pesa, ziko ngapi benki? Tayarisheni kupokelewa dua zenu kwa kujiandaa na Ramadhani vizuri, kuweka imani. Ramadhani ikiondoka tujibiwe dua zetu inshallah. Mambo yameshaharibika na Mwenyezi Mungu atusaidie sana, azihuishe imani zetu, asafishe nyoyo zetu, atufutie dhambi zetu. Kabla Ramadhani haijafika, msamehe kwanza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atustiri na aibu zetu. Ya Rab, tunazo aibu nyingi Mola wetu, tustiri, tustiri sana. Na Mungu atutunzie na kutulelea vizuri watoto wetu, atuwekee amani kwenye majumba yetu. Mwenyezi Mungu amuondoe shetani kwenye nyumba zetu. Mwenyezi Mungu abariki kazi za mikono yetu. Mwenyezi Mungu Mola wetu tunamuomba atie afya njema kwenye miili yetu, atupe afya Ramadhani yote tusiumwe inshallah, tupate nguvu ya kusimama na kufunga. Aqulu ma tasmauna, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.